بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الهادي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وعترته وأصحابه وإخوانه وبعد. Leo tunaendelea na malzama yetu na maudhui yetu kuhusiana na Ashiatu Rafidha wa annahum hum sabaiya. Tunaendelea na maudhui yetu ya kwamba mashia ni wafasi wa Asabaiya, ni wafasi wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Ashiatu Rafidha hum sabaiya, Mashia Rafidha ni wafasi wa Myahudi Abdullah ibn Saba Al-Hamadani Ar-Rasibi, liannahum yattabi'una ibn Saba fi bara'atihim 'ani as-sahaba, kwa sababu wao mashia wanamfuata Abdullah ibn Saba juu ya kujiweka mbali na masahaba na kufanya uadui dhidi ya masahaba, wa la'nihim wa sabbihim, na kuwalani masahaba na kuwatukana, wasabihim iyahum, na kuwatukana. Lianna Abdullah ibn Saba, kwa sababu Abdullah ibn Saba huwa awwal man daa ila albara'ati 'an as-sahaba. Abdullah ibn Saba ndiye wa kwanza, Abdullah ibn Saba ndiye wa kwanza kuwalingania watu kwamba wajiweke mbali na masahaba, wajitenge na masahaba, wasabihim walanihim, na ndiye wa kwanza kuwalingania watu kwamba wawatukane masahaba na wawalani masahaba. Hayo aliyokuwa akiyalingania kwayo Abdullah ibn Saba tunayaona kwamba Ashiatu Rafidha wanayafanya. Tunawaona wanawalani masahaba, wanamlani Abu Bakar, wanamlani Umar, wanamlani Uthman, wanawalani baqiyatul ashara, isipokuwa masahaba wachache mno ambao hawalingani na vidole vya mkono, ndio utakuta wao wanadai kwamba ndio waliobakia kwamba ni Waislamu, lakini wengine wana itakidi kwamba ni makafiri wama ila dhalika. Qala an-Nubakhti alimun shi'iyyun, anasema an-Nubakhti alim mwanachuoni katika wanachuoni wa Shia. As-Sabaiya qalu bi imamati Ali, Sabaiya ndiyo waliosema kwamba Ali ndiye mtawala baada ya mtume, wa annaha fardhu min Allah azza wa jalla, na kwamba kuitakidi kwamba Ali ni mtawala baada ya mtume, ni khalifa baada ya mtume, hii ni fardhu inayotoka kwa Allah, yani kwamba Allah amewafaradhisha waja kwamba waitakidi kwamba Ali ni mtawala baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Abdullah ibn Saba na wafasi wake ambao ni As-Sabaiya, hum ashabu Abdullah ibn Saba, ni watu Abdullah ibn Saba. Wa kana mimman adhhara at-ta'na ala Abi Bakri wa Umara wa Uthmana was-sahabati, alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walidhihirisha kumtukana Abu Bakri na Umar na Uthman na masahaba, watabarra minhum, na kutabarra na wao, kujiweka mbali na wao. Waqala, na akasema huyu Ibn Saba, inna Aliyan alayhi salam, hakika Ali alayhi salam amarahu bidhalik, alimwamrisha kufanya hivyo. Ali alipopata taarifa kwamba anasema hivyo, fa akhadhahu Ali, akamkamata Ali, fasalahu an qawlihi hadha, akamuuliza kuhusiana na kauli yake hii, fa aqarra bihi, akakubali, fa amara biqatlihi, akaamurisha kwamba wamuue.
Fasaha an-nas ilayhi, watu wa Kufa walipokuwa hawana adabu na Ahlul Bait wakampigia kelele Ali kwa kumkatalia. Faqalu ya amira almu'minin, wakasema ewe amirul mu'minin, ataktulu rajulan yad'u ila hubbikum ahlal bait, hivi unamuua mtu ambaye awalingania watu juu ya kupendeni nyie ahlul bait, wa ila wilayatika, na analingania juu ya wilaya yako, analingania juu ya utawala wako, kama wewe ni mtawala baada ya mtume, min adaika wal bara'ati min adaika, na kujiweka mbali na maadui wako. Ali radhiallahu anhu alipoona hali hiyo na watu wamefanya hivyo, fasayarahu ila almadain, akamuondosha kwamba aende akae huko Madain. Wa haka jamaatu min ahli alilmi, na wamesimulia jamaa katika ahli alilmi, anna Abdullah ibn Saba, kwamba Abdullah ibn Saba kana yahudiyan fa aslama wa wala aliya, alikuwa ni Myahudi akaslimu na akawa amemtawalia Ali, akawa anadhihirisha mahaba ya kumpenda Ali. Wa kana yaqul wa huwa fi yahudiyatihi fi Yusha ibn Nun, alikuwa akisema akiwa ni Myahudi kuhusiana na Yusha ibn Nun baada Musa bihadhihi almaqala, baada ya Musa kwa maneno kama haya. Faqala fi islamihi fi Ali ibn Abi Talib mithli dhalik, akasema maneno hayo hayo kwa Ali ibn Abi Talib kama alivyosema kwa Yusha bin Nun. Kwa hiyo ule ufahamu wake aliyotoka nao katika Uyahudi ndio huo huo ufahamu ambao aliyoingia nao katika Uislamu, akataka ufahamu huo uendelee kufanywa kazi katika Uislamu, wakati Uislamu una ufahamu wake na Uyahudi una ufahamu wake. Wa huwa awwal man shahara alqawla bi fardhi imamati Ali, anasema An-Nubakhti kwamba na ndiye wa kwanza kuieneza kauli ya kwamba Ali ndiye anayetakiwa kuwa mtawala wa kwanza, yani aliyesema kwamba Ali ndiye anatakiwa kuwa mtawala wa kwanza, wa kwanza kulisema neno hilo alikuwa ni nani? Alikuwa ni Abdullah ibn Saba. Walbara'at min a'daihi, na kujiweka mbali na maadui zake. Famin huna, na kwa hapa, qala man khalafa shia, wakasema wale waliokhalifu mashia, inna asla ar-rafdhi ma'khudhun min al-yahudiyya, hakika asili ya ushia umechukuliwa katika nini? Katika Uyahudi. Hii ni katika Firaqu Ashia ukurasa wa 32 mpaka ukurasa wa 34. Yubayinu an-Nubakhti wa huwa alimun min ulama'i Shia, anaweka wazi an-Nubakhti naye ni mwanachuoni miongoni mwa wanachuoni wa Shia, anna Abdullah ibn Saba, kwamba Abdullah ibn Saba huwa awwal man sabba sahaba, ndiye wa kwanza kuwatukana masahaba, wa la'nahum, na ndiye wa kwanza kuwalaani masahaba, watabarra minhum, na kujiweka mbali nao. Thumma jaa shi'atu rafidha, kisha wakaja mashia wa rafidha, fa akhadhu manhajahu wa dinahu, wakawa wamechukua manhaji yake na dini yake, na wao pia wakawa wanawatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza kulifanya hilo alikuwa ni Abdullah ibn Saba, na hawa wakawa wamerithi hilo kutoka kwa Abdullah ibn Saba. Qala al-Kulaini, anasema al-Kulaini katika Usulul Kafi, katika kitabu Ar-Rawdatu min al-Kafi, Ar-Rawdatu min al-Kafi mujallad wa 8 ukurasa 246, anasema inna shaykhaini, hakika mashekhe wawili ni akina nani hao? Aba Bakrin wa Umar, Abu Bakri na Umar, faraka dunya, anasema wamekufa wakaiacha dunia, walam yatuba, na wala hawakutubia, walam yadhkura ma sanaa, na wala hawakukumbuka yale ambao waliyafanya bi amiril mu'minin alayhi salam, waliomfanyia amirul mu'minin alayhi salam. Fa alayhima la'natullahi wal malaikatu wan nasu ajma'in, kwamba hawa iwe juu yao laana ya Allah na malaika na watu wote. Huyu ni Al-Kulaini ambaye kitabu chake Usulul Kafi, Usulul Kafi ni kitabu ambacho ni cha kwanza ambacho ni sahihi baada ya nini? Baada ya Qur'ani kwa mujibu wa itikadi ya Mashia.
Yani sisi Waislamu tukiulizwa kitabu cha kwanza ambacho ni asah baada ya kitabu cha Allah tunasemaje? Sahihu al-Bukhari, kisha inafuatia Sahihu Muslim. Mashia kitabu cha kwanza baada ya ambacho ni sahihi zaidi baada ya Qur'ani wanasema ni nini? Ni Usulul Kafi. Kisha inafuatia Tahdhibul Ahkam ya Atusi, nayo tulitaja jana, si ndivyo? Inafuatia Tahdhibul Ahkam, alafu kula man la yahdhuruhu al-faqih, au kisha kuna al-Istibsar. Hivi ni vitabu vinne vya Mashia ambavyo vinaitwa as-sihahu al-mutaqaddima, ni vitabu sahihi vilivyotangulia. Wana vitabu vinane ambavyo ni sahihi wao Mashia. Kwa hiyo vitabu hivi ni asah kwa wao. Haya maneno yanapatikana kwenye vitabu kama hivi. Tumefahamiana hapo? Vya kumlani Abu Bakri na Umar. Inna shaykhaini Aba Bakri wa Umar, hakika mashekhe wawili, wazee wawili. Hapa shekhe hakusudii ile shekhe ya maana ya ihtiram, anakusudia shekhe kwa maana ya utu uzima. Anasema hawa wazee wawili Abu Bakri na Umar, faraka dunya, wameiacha dunia wakafa, walam yatuba, wala hawakutubia, walam yadhkura, na wala hawakuyakumbuka, hawakumbuka kutubia, ma sanaa bi amiril mu'minin, waliomfanyia mabaya amirul mu'minin. Fa alayhima la'natullahi wal malaikatu wan nas ajma'in. Ana walani Abu Bakr na Umar. Tumefahamiana hapo. Na Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala Shafi'i anasema mwenye kuwalani Abu Bakri na Umar na Aisha fahuwa madha? Fahuwa kafir. Haya ameyasema katika nini? Katika kitabu al-Kabair. Mwenye kumlani Abu Bakri na Umar na Aisha na masahaba, basi mtu huyo ni nani? Mtu huyo ni kafir, anatoka katika Uislamu. Hii ikiwa ni dalili ya wazi kabisa kwamba Ashiatu Rafidha kuffar, kwamba Mashia Rafidha ni makafiri. Wa hadha imamuhum al-Majlis, na vile vile imamu wao al-Majlis ambaye naye ana kitabu ambacho ni muhimu mno kwa Mashia, ni katika Sihah al-Arba'a lilmutaqaddimin, ni katika vitabu vinne sahihi vya mutaqaddimina. Yusadihu bitakfiri sahaba fi kitabihi Bihar al-Anwar, anaweka wazi juu ya kuwakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kitabu chake Bihar al-Anwar juzu 30 safha 339. Fayaqulu, anasema al-akhbaru, akhbari zilizopokelewa na maruwati wa Kishia. Al-akhbaru, habari zilizopokelewa na wapokezi wa Kishia, dalatun ala takfiri Abi Bakri na Umar, zinajulisha juu ya kumkufurisha Abu Bakri na Umar, wa adrabihima, na mfano wao. Yani habari zilizopokelewa na Mashia zinabainisha kwamba wao Mashia wanamkufurisha Abu Bakri na Umar na mfano wake. Wa thawabi la'nihim, pia zinabainisha kwamba mwenye kumlani Abu Bakri na Umar na masahaba anapata thawabu. Walbara'at minhum, na kujiweka mbali nao. Akthara, hizo habari zilizopokelewa na Mashia juu ya kumlani na Umar na Abu Bakari na Umar na masahaba na kuwakufurisha na kuitakidi kwamba wao ni makafiri ni nyingi, min an yudhkara, kuzitaja fi hadha almujallad, katika huu mujalladi wa 30 au fi almujalladat shatta, au katika mujallad mingi. Wa fima awradnahu kifaya, na kwa haya tuliyataja yanatosha. Liman arada Allahu hidayatahu, kwa yule ambaye Allah anataka kumuongoza ila siratil mustaqim, katika njia iliyonyoka. Yani yule ambaye Allah atamuongoza katika njia iliyonyoka, basi inatosha tu kuyaamini haya ya kwamba riwaya nyingi zimemiminika ambazo zimepokelewa na wapokezi wa Kishia ya kwamba Abubakari ni kafiri, Umar ni kafiri, tumeelewana hapo, na masahaba ni makafiri. Na pia zimepokelewa kwamba kila mmoja awalani, akiwalani Abubakari na Umar na masahaba anapata thawabu na kujiweka mbali nao Abubakari na Umar.
Mnaona kazi hiyo? Hii ni dawa aliyoifanya nani? Ni dawa aliyoifanya Abdullah ibn Madha ibn Saba al-Yahudi, kama alivyosema nani? An-Nubakhti, kama alivyotaja nani? An-Nubakhti, kwamba wa huwa awwal, kwamba yeye ndiye wa kwanza man shahara al-qawla bi fardhi imamati Ali radhiyallahu alayhi salam wal bara'ati min a'daihi. Tumeona hapo, na kujiweka mbali na wao. Wakana mimman ta'ana ala sahaba, anasema An-Nubakhti kwamba yeye alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wanawatukana masahaba, na mashia walipokuja na wao wakawa wanawatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwaona mashia wa mwetu wakiwa wanafanya taqiya, wanasema sisi hatuwatukani masahaba, sisi hatuwatukani masahaba. Sema wewe labda watukani masahaba, lakini itikadi ya mashia ni kuwatukana nani? Ni kuwatukana masahaba. Walionukuu Shia akina nani, akina Al-Majlisi katika Biharul Anwar, akina nani, akina Abu Jaafar Al-Kulaini, akina Al-Kulaini, wote hawa wanaona kwamba ni vyema na ni thawabu na ni fardhi kuwatukana masahaba na kuwakufurisha. Hayo wameandika katika vitabu vyao na kuyahadidi na kuweka kama huu ndio msimamo wa Shia. Kwa hiyo ukimwona mtu anasema kwamba eti mashia hawatukani masahaba, mashia hawalani masahaba, hawakufuru masahaba, anataka akuvute wewe. Akishakuvuta sasa atakupa mali, atakupa hiki na hiki na hiki, kisha baadaye ili aweze kuvuta na wewe uone ni haki juu ya kuwatukana masahaba, kama vile alivyofanya Ubaidullah ibn Ziyad alipowapa pesa wao mashia, akawa wamekuwa dhidi ya nani? Ya Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu. Wa akada aidan marji'u Shia, na amekokoteza vile vile huyu marejeo katika marejeo ya mashia istihlalu al-mut'a, ay na'am, Muhammad Baqir al-Majlisi, Muhammad Baqir al-Majlisi asla dinihim, asili ya dini yao. Waqala, akasema wa mimma udda min daruriyati dini al-imamiyya, na yale ambayo yamehesabiwa kwamba ni katika mambo ya dharura kuyaitakidi katika dini ya Ushia. Imamia ni dini ya Ushia, ni jina miongoni mwa jina la Mashia, al-Imamia, al-Ja'fariyya, tumefahamiana hapo, al-Ithna Ashariya, yote hayo ni sifa na ni musamma wa kitu kimoja. Na miongoni mwa mambo ambayo yamehesabiwa kwamba ni mambo ya dharura ya kila mmoja kuyajua na kuyaitakidi katika Mashia, katika dini ya Shia, istihlalul mut'a, ni kuitakidi kwamba muta ni halali, ndoa ya muta, ndoa ya wakati. Istihlalul mut'a, kuitakidi kwamba ndoa ya muta ni halali. Ndoa ya muta ni nini? Ni ndoa za uchangudoa. Unakana unasikana mwanamke, mnaelewana kwamba utakuwa ni mke wangu kwa muda wa siku 10. Hakuna walii, hakuna shahidi, hakuna kadha. Bas, kuna tofauti na uchangudoa mashekhe? Hamna tofauti. Wao wanasema ni halali ndoa ya muta. Wa haji tamattu'i, na kuhiji hija ya tamattu'. Wal bara'atu min Abi Bakri wa Umara wa Uthmana wa Muawiyata, na kujiweka mbali kufanyia uadui Abu Bakri na Umar na Uthman na Muawiya. Haya ni katika mambo ya dharura ya kuyaitakidi, anasema huyu Al-Majlisi. Waqala, na akasema wa man lam yabra min Abi Bakri wa Umar wa Uthman, na yule ambaye hatojiweka mbali, na yule ambaye hatojiweka mbali, hatofanya uadui, hatomfanyia uadui Abu Bakri na Umar na Uthman, fahuwa aduun, huyu atakuwa ni adui. Wa in ahabba Aliyan, hata kama anampenda Ali. Right, yani hata kama wewe umpenda Ali, lakini madamu unampenda Abu Bakri na Umar na Uthman na Ali na Uthman na Muawiya, wewe ni adui wa Ahlul Bait, ni adui, hufai. Hata kama unampenda Ali, wewe unatakiwa ukimpenda Ali uwachukie hao, lakini ikiwa utampenda Ali na hao masahaba, basi wewe utakuwa unafanyaje? Utakuwa ni adui.
Utakuwa hufai. Haya yako katika al-i'tiqadatu lilmajlisi safha ya 90 mpaka 91 na wasailu Shia mjalladi wa 5 mpaka 380 na ngapi na 9. Hawa ndio jamaa. Kwa hiyo yale aliyoyakariri Abdullah ibn Saba kwenye itikadi yake ndo haya haya tunayakuta kwenye vitabu vya nani? Vya Mashia. Kwa hiyo tunajua kwamba Mashia ndiyo as-Sabaiya, ndio nani? Ndio wafuasi wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi, kwa sababu wanaoyafanya ndio yale yale aliyolingania Abdullah ibn Saba. Tumwangalie mwanachuoni wao mwingine pia, Muhammad Ar-Ridha Ar-Ridawi Ash-Shi'i fi kitabihi Kadhabu ala Shia safha 279, ukurasa wa 279, Kadhabu ala Shia. Anasema Muhammad Ar-Ridha يقول ولو أن أدعياء الإسلام, لو كما wale ambao wanadai Uislamu kwamba wao ni Waislamu, walau anna ad'iya al-islami, لو kama wale wanaodai eti kwamba wao ni Waislamu, wasunna, wanadai kwamba wao ni watu wa sunna, wanadai kwamba wao ni Waislamu na kama wao ni ahlu sunnati wal jamaa, ahabbu ahla albayt alayhim assalam, لو kama wao wangekuwa kweli kabisa wanawapenda ahlul bait alayhim assalam, lattabauhum, basi wao wangewafuata. Ninyi ambao mnadai ni Waislamu, ninyi ahlus sunnah wal jamaa, mngekuwa kweli mnapenda ahlul bait kama mnavyodai, basi mngewafuata ahlul bait. Walama akhadhu ahkama dinihim min almunharifina, na wala wasingechukua hukumu za dini yao kutoka kwa watu waliopinda wakaiacha haki. Walama akhadhu ahkama dinihim anil munharifina anhum ka Abi Hanifa, wasingechukua dini yao kwa watu waliopinda waliopotea kama Abu Hanifa wa Shafi'i na Imamu Shafi'i, wa Malik na Imamu Malik, wa Ibn Hanbal na Imamu Ibn Hanbal. Amenusurika mtu hapo? Kuna mtu kanusurika hapo mashekhe wangu? Hamna mtu aliyenusurika. Hata sisi wanatukufurisha, wanawakufurisha na maimamu wetu albujala, wanawakufurisha hawa akina Imam Ahmad, akina Imam Shafi, akina Imam Abu Hanifa, akina Imam Malik, Imam Dar al-Hijra. Tumefahamiana hapo? Walau anna adiya al-Islam, nyinyi ambao mnadai Uislamu, nyinyi wasunna, mkajiita kwamba ni ahlu sunnati wal jamaa, lau kama mtakuwa mnawapenda, mngekuwa mnawapenda ahlul bait kama mnavyodai, basi msingewafuata hawa akina Abu Hanifa, akina nani, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad. Sisi hapa Imam al-Muzani tunamfuata nani? Al-Imam Shafi'i. Kwa hiyo sisi hatumo kwa mujibu wao hawa na hawa as-Sabaia. Tumeelewana mashaikh? Hakadha manhaju shi'ati fi la'ni Abi Bakr wa Umar wa ghayrihima min as-sahaba wa a'immati al-islam. Hivyo hivyo ndivyo walivyo mashia katika kumlani Abi Bakr, ndio manhaji yao, Umar na wengineo katika masahaba na maimamu wa Kiislamu. Bal wal muslimina alladhina yuhibbuna as-sahaba, bali si hivyo tu, hata Waislamu wanaowapenda masahaba na wao pia wanawalani na kuwakufurisha. Hawatosheki kwa hao peke yao masahaba, hata wale wanaowapenda masahaba. Wayataradhauna anhum fi jami'i almunasabati alkarima, wale ambao wanakuwa sasa wanawaombea radhi katika kila munasabati, katika kila minasaba mbalimbali ambayo ni mitukufu, katika mimbari, katika khutba ya pili, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Umar al-Faruq, Uthman Dhu Nurayn radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu. Hata hao wao wanasema kwamba ukiwapenda hao masahaba, hata ukimpenda Ali, maadamu unawapenda masahaba, wewe hamna kitu, ni adui tu, wewe ni kafiri kwa wao mashia. Wal ajab min ash-shia fi shi'ati ar-rafidha, la kushangaza la kustaajabisha kwa mashia rafidha, Hum yad'una ittibaa Ali radhiyallahu anhu, wanadai eti wao wanamfuata Ali ibn Abi Talib, ma annahum yukhalifunahu fi kulli shay, pamoja na kwamba wao wanamkhalifu Ali kwa kila kitu. Fa Ali radhiyallahu anhu yuthni ala sahabati, Ali radhiyallahu anhu awasifia masahaba, anawapa sifa kemkem, wayuhibbuhum, na anawapenda, wayadhkuru jamila mahasinihim, na anataja mambo mazuri, anataja mambo yao mazuri ambayo masahaba walikuwa wakiyafanya. Walakin shia ar-rafidha, lakini mashia rafidha yasubunahum, wanawatukana masahaba, kama dhakarna wa shahadna aqwalahum, kama tulivyotaja na tumeshuhudia kauli zao. Wa min dhalik, na miongoni mwa hivyo, yani min dhalika, miongoni mwa mambo ambayo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anawasifia masahaba. Qala imamun min a'immati Shia Muhammad al-Husayn ali Kashif al-Ghita. Hapa tunataja riwaya ambazo zimepokelewa kwenye nini? Kwenye vitabu vyao. Sisi tumefahamiana hapo? Kwenye vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa kifaya, tumetosheka. Tutaje katika vitabu vyao, tuwalazimishe kwamba jamani, pia kwenye vitabu vyenu mlisahau mkaandika baadhi ya mambo ambayo Ali aliwasifia masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallama. Huyu imam katika maimamu Muhammad ibn al-Husayn Ali Kashif al-Ghita ni imam miongoni mwa maimamu wa Shia, anasema wahina raa, ay wahina raa Ali ibn Abi Talib. Yani hapa pia hii nasu ina mambo mawili, ina sifa za kumsifia Abu Bakari na Umar na masahaba, lakini pia jambo la pili inabainisha kuhusiana na bai'a ya Abu Bakari ya Ali pale alipotoa bai'a baada ya miezi 6, kwamba ni jambo gani ambalo lilimfanya bai'a ya kudhihirisha aliitoa hali ya kuwa amechelewa. Sisi tumeelewana mashaikh, yani ile bai'a yake alidhihirisha kwa watu hali ya kuwa amechelewa. Kwa nini alichelewa kutoa bai'a Ali ibn Abi Talib? Jawabu ni hivi, anasema Kashiful Ghita, wa hina raa, alipoona Ali ibn Abi Talib anna al-khalifataini, kwamba makhalifa wawili, ani al-khalifata al-awwala wa-thani, na kumkusudia khalifa wa kwanza na wa pili, alipoona badala ahsal juhdi, wametoa juhudi za hali ya juu, fi nashri tauhidi, katika kuitawanya tauhidi ya la ilaha illa Allah wa Muhammadar Rasulullah, wa tajhizi aljunud, na wakaandaa wanajeshi na majeshi kwa lengo la kupigania njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa tawsi'i alfutuhi, na kutawanya nusra na kufungua miji ya Kiislamu. Walam yasta'thira, na wala hawakujipendelea, walam yasta'thira, na wala hawakujitangulizia wao manfaa kwa ajili yao peke yao, walam yastabidda, na wala hawakujipendelea. Alipoona hadi iko hivyo kwamba wanafanya mambo mazuri, bayaa wasalama, Ali radhiallahu anhu akawapa bai'a, akawapa nani? Akampa bai'a Abu Bakri, na akajisalimisha akawa chini ya utawala wa Abu Bakri. Kwa maana kana kwamba Ali aliangalia baada ya kuwa amechaguliwa Abu Bakri kwamba je, atafanya nini? Sisi tumeelewana hapo. Je, ataenda katika sunna ya Mtume au ataikhalifu sunna ya Mtume? Alipoona anaenda katika ule mwenendo ule ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hapo akatoa bai'a, akawa amejisalimisha, akawa chini ya utawala wa Abu Bakar. Faqala amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib, anasema amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib, famashaitu inda dhalika ila Abi Bakri, hapo sasa nikatoka nikaenda kwa Abu Bakri, fabayatuhu, nikampa bai'a Abu Bakri, wanahadtu fi tilka alahdath, na mimi nikaingia katika yale matukio yaliyotokea. Na ndio maana Ali ibn Abi Talib alikuwa anashiriki katika yale majeshi aliyotuma Abu Bakri, alikuwa hata katika jeshi la Yamama ambalo alikuwa akiliongoza Khalid ibn Walid, na yeye pia alienda akapigana huko huko, hatta zagha al-batil wa zaka, mpaka batili ikaondoka Na ikapuputika. Wa kana kalimatullahi hiya al-ulya, kupitia utawala wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu na Umar al-Faruq, ikawa neno la Allah limekuwa juu. Walau kariha al-kafirun, hata kama makafiri watachukia, watauchukia huu utawala wa Abu Bakri, lakini utawala huu ulilifanya neno la Allah liwe juu. Sasa basi mambo yalivyokuwa, fatawalla Abu Bakri tilka al-umur, Abu Bakri akawa ameyatawalia mambo hayo, akatawalia ukhalifa baada ya mtume. Fayassara, akafanya wepesi Abu Bakr, wasaddada, akapatia haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah, waqaraba, na akawakurubisha watu katika haki, wale ambao walikuwa na uzito akawashawishi waikurubie haki. Waqtasada, na akafanya uadilifu. Waqtasada, akafanya uadilifu. Fasahibtuhu munasihan, na mimi pia si hivyo tu, baada ya kumuona Abu Bakari anapita katika haki nikasuhubiana naye hali ya kuwa namnasihi Abu Bakri. Wa ata'tuhu fima ata'a Allah fihi jahidan, na mimi nikamtii Abu Bakri kwa yale ambayo amemtii Allah hali ya kuwa ninajitahidi. Sasa mnaona tofauti ya Ali ibn Abi Talib na As-Sabaiyya, mnaona tofauti ya Ali ibn Abi Talib na As-Sabaiyya ya ikhwata. Huku anatuambia kwamba huyu nani anatuambia nani huyu Al-Majlisi anatuambia min daruriyati madhhabina, kwamba katika madharura ya ushia ni kumkufurisha Abu Bakri na Umar wa adrabahuma, na nani na wa mfano wao, yani masahaba. Huku anatuambia Al-Kulaini kuhusiana na kwamba eti Abu Bakri na Umar wamekufa hawajatubia mabaya waliomfanyia nani Ali, akasema fa alaihim la'natullah, anasema anawalani. Huku Ali ibn Abi Talib anatuambiaje? Anatuambia mazuri waliofanyaje, waliyofanya. Anasema fayassara, Abu Bakari akafanya wepesi, wasaddada, akawa amepatia haki, waqaraba, akawakurubisha watu kwenye haki, waqtasada, akafanya nini? Akafanya uadilifu. Si nilipomwona anafanya uadilifu, fasahibtuhu madha, fasahibtuhu munasihan, nikasuhubiana nikawa na Abu Bakari hivi bene bene, nikawa naye pamoja hali ya kuwa ninamnasihi, wa ata'tuhu, na nikamtii kwa sababu yeye ni kiongozi, fima ataa Allahu fihi jahidan, kwa yale aliyomtii Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo hayo, hali ya kuwa mimi najitahidi. Aslu shi'ati wa usuluha ya Kashifu al-Ghita, ukurasa wa 123 mpaka ukurasa wa 120 na ngapi? 24. Tuendelee kuzitaja sifa za Ali kutoka kwenye vitabu vya Mashia, sifa ambazo Ali ibn Abi Talib awasifia kwazo maswahaba kutoka kwenye vitabu vya Mashia. Fa Amirul Mu'minin radhiyallahu anhu Ali ibn Abi Talib yubayyin lana hayatahu wa muamalatahu ma Abi Bakr wa Umar, anatubainishia muamala wake, anatubainishia uhai wake, namna alivyoamiliana na Abu Bakr na Umar. Fayuwaddihu anna ta'amulahu ma'ahuma, anatuwekea wazi kwamba muamala wake pamoja na Abu Bakr na Umar kanat hasana, ulikuwa ni muamala mzuri. Bal yuthni alaihim binashri din, anawasifia kwamba wao walitawanya dini, wa ibtali al-kufri al-batil, na wanabatilisha batili. Fa in kana al-amru kadhalik, ikiwa jambo liko hivyo, limadha yad'i shi'atu ar-rafidha mahabbata Ali wa abnaihi min ba'dihi, kwa nini mashia rafidha wanadai kwamba wanampenda Ali na watoto wake baada yake? Wama dhalika yukhalifunahum, wama dhalika yukhalifunahum, ibadisheni, yukhalifunahum fi hadha, pamoja na hayo wanawakhalifu katika hilo. Aljawabu innahum yukhalifunahu liannahum atba'u ibn Saba, hakika wao wanamkhalifu Ali ibn Abi Talib na watoto wake kwa sababu wao wanamfuata nani? Abdullah ibn Saba. Hii manhaji ya kuwalaani masahaba na kuwatusi masahaba ni madhhabu, ni msimamo wa Abdullah ibn Saba, na ni manhaji ya Abdullah ibn Saba na wale wafuasi wake. Lakini Manhaji ahlul baiti jami'an, wote walikuwa wakiwatambua masahaba mpaka wakawa wanawaita watoto wao majina ya masahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu wa barakatuhu alayhi. Wa athna ala Abi Bakr wa Umar aidha, vile vile Ali akamsifia Abu Bakr na Umar vile vile, biannahuma almuqtada bihima, kwamba wao ndio wenye kufatwa baada Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya tunayasema sisi masalafi kuhusiana kuwafuata masahaba baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali anaelezea wa anna man iqtada bihima usim, mwenye kuwafata Abu Bakr na Umar atakingwa na kuingia katika makosa. Wa man ittaba'ahum hudiya ila sirati almustaqim, na mwenye kuwafata masahaba Abu Bakr na Umar khasatan, basi ataongozwa katika njia iliyonyooka, kama jaa fi tarikh al-khulafai lisuyuti, kama ilivyokuja katika tarehe al-khulafa ar-rashidin li al-Imam Suyuti rahimahullah. Qala rajulun li Ali ibn Abi Talib, mtu mmoja alimwambia Ali ibn Abi Talib, nasma'uka taqulu fi al-khutbah, mtu mmoja anamwambia Ali ibn Abi Talib kwamba wewe Amirul Mu'minin, tunakusikia unasema katika khutba, unaomba dua, unasema Allahumma Allahumma aslihna, Allahumma aslihna bima aslahta bihi al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin. Tunakuona unaomba katika dua unasema ya Allah, tunakuomba ututengeneze tutengamae kama vile walivyotengamaa makhalifa waongofu wenye kuongolewa. Tunakuona unaiomba hii dua. Faman hum, ni akina nani hao makhalifa waongofu wenye kuongolewa? Ni akina nani? Hapo baada ya kuambiwa maneno hayo Ali ibn Abi Talib, faqrauraqat ainah, yakawa yanamlenga lenga machozi, anakaribia kulia, yani macho yanajaa machozi, yanalenga lenga, yanataka kulia. Faqala, akasema hum habibai, anasema ni vipenzi vyangu viwili, Abu Bakri wa Umar, ni Abu Bakri na Umar imam al-huda, ni viongozi wa uongofu waliosifika na elimu yenye manufaa na matendo yaliyokuwa mema. Wa sheikh al-Islam, na ni mashaikh al-Islam, hawa ni mashaikh wa Kiislam Abu Bakr na Umar. Wa rajula Quraish, na ni wanaume katika Quraish. Walmuqtada bihima ba'da Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi, na ndio ambao wanafatwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Man iqtada bihima usim. Tazama hapo Ali anatuambia mwenye kumfuata Abu Bakri na Umar atakingwa na makosa. Waman ittaba atharuhuma, waman ittaba atharahuma, na mwenye kufuata athari zao, hudia as-sirata al-mustaqim, ataongozwa njia iliyonyooka. Tubo mashekhe wangu. Waman tamassaka bihima fahuwa min hizbillah. Allahu akbar. Na mwenye kuungana, mwenye kushikamana na Abu Bakari na Umar, basi atakuwa katika hizbi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah amesemaje kuhusiana na hizbi yake? Ala inna hizballahi humul muflihun. Kwa hiyo yeye atakuwa ni mwenye kuongoka, atakuwa ni mwenye kufaulu. Haya ni maneno ya Ali ibn Abi Talib, ameyapokea As-Suyuti ukurasa wa 143 katika faslu Nubdatun min akhbari Ali. Tumefahamiana mashaikh. Wa athna ala Umar, vile vile Ali amemsifia Umar kama ilivyokuja kwenye sharh Nahj al-Balagha, ni kitabu cha Kishia cha Ibn Abi al-Hadidi, ukurasa wa 10 na mujallad wa 12 ukurasa wa 3, akamsifia Umar radhiyallahu anhu biannahu aqama sunna, kwamba Umar amesimamisha sunna. Umar amesimamisha nini ya ikhwata? Amesimamisha sunna. Wa annahu mata ala al-amali salih, na kwamba Umar kaishi katika sunna mpaka amekufa akiwa na matendo yaliyokuwa mema. Faqala, anasema lillahi biladu fulan, Lillahi bilahdu fulan. Hii ni kalimatu madh, ni neno la kumsifia mtu kwamba uzuri ulioje wa matendo ya mtu fulani. Lillahi bilahdu fulan, uzuri ulioje wa matendo ya mtu fulani, wa tabia nzuri ya mtu fulani, wa wema wa mtu fulani. Faqad qawwama al-awad, hakika amenyosha palipopinda. Na hii riwaya kwa wale waliopokea riwaya hii wote wamekubaliana, walioitafsiri sharh na walioitafsiri Nahj al-Balagha, kwamba haya maneno Ali ibn Abi Talib kana yuthni ala Umar, kwamba alikuwa akimsifia Umar radhiyallahu anhu. Faqad qawwama al-awad, kwamba Umar radhiyallahu anhu amenyosha vilivyopinda, yani qawwama al-iwijaj, amenyosha vilivyopinda. Wadawa al-amad, na akaponyesha maradhi. Mtu mwenye maradhi ya moyo Umar kayaponyesha. Wa aqama sunna, na akaisimamisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa khalafa alfitna, na akaiacha fitna. Wa khalafa alfitna, na akawa ameiacha fitna, kwa maana wakati wa Umar hakuwa na fitna. Baada ya kufa Umar mlango wa fitna ukafunguliwa. Tazama sifa kemkem kwa Umar. Anasema Ali radhiyallahu anhu, dhahaba naqiya thawb. Amubana ni Umar amekufa hali ya kuwa matendo yake ni mazuri. Kule tumesoma kwa Al-Kulaini anasema kwamba Umar amekufa hali ya kuwa nini? Hajatubia, lam yatuba, kwamba hajatubia, si ndio maana yake hiyo? Wala hajakumbuka mabaya aliyomfanyia Ali ibn Abi Talib. Hapa Ali anasemaje? Dhahaba naqiya thawbi, amefariki Umar hali ya kuwa nguo yake yuko safi, yani matendo yake. Hapa nguo maana yake ni matendo, ile wathiyabaka fatahhir, ay wa amaluka fatahhir, antahiru min ashirk wal adnas. Amekufa hali ya kuwa nguo yake na matendo yake yako safi. Qalila alaibi, dosari zake ni ndogo. Kama binadamu lazima awe na nini? Lazima awe na dosari. Kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, lakini Umar makosa yake ni machache mno, aibu zake ni ndogo. Aswaba khairaha, Umar amepata khairi za huu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasabaqa sharraha, na amesonga mbele akakimbia akaitangulia shari inayopata ummati Muhammad, hii haikumpata hiyo shari. Wa adda ila Allah ta'ata, na ametekeleza kwa ajili ya Allah toa yake yote, amemtekelezea Allah subhanahu wa ta'ala toa. Wattaqahu bihaqqi, na akamcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini? Kwa haki yake. Sasa tofautisha kati ya maneno ya Ali ibn Talib na nani? Na hawa asabaia. Ndio tunaona mashia yote wanaoyadai hamna kitu, mafishi, hamna kitu kabisa, ni waongo. Wao ni wafasi wa nani? Wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi, sio wafasi wa Ahlul Bait, Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Haya walijisahau wakayaandika kwenye vitabu vyao. Wameandika shekhe, tumeelewana mashaikh, wameandika. Wa athna ala jami'i sahaba, na akawasifia masahaba wote. Hapa riwaya Kashful Ghita na Imam Suyuti amemsifia Abu Bakar, akamsifia Umar, hapa baadaye akamsifia Umar. Hapa tuangalie sifa kemkem anazowasifia nani? Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje? Laqad raaitu ashaba Muhammad, anawaambia watu wa Kufa. Hii ni ipo katika Nahjul Balagha, hapa kwenye hiki kitabu cha Nahjul Balagha anamuelezea, anawaelezea maswahaba kwamba maswahaba sio kama sisi wala sio kama nyinyi ambao ninawahutubia. Yani Ali anawaambia maswahaba si kama nyinyi, anawaambia watu wa Kufa maswahaba si kama nyinyi. Anasema laqad raaitu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, nimewaona masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fama ara ahadan yushbihuhum, sioni yoyote yule ambaye anafanana nayo katika nyinyi, sioni yoyote anayefanana na masahaba. Laqad kanu yusbihuna shu'than ghubra, wao masahaba walivyo wamekuwa ni wenye kuamka hali ya kuwa nywele zao ni timtimu, Hali ya kuwa wao wana vumbi. Waqad batu sujadan wa qiyama, wao masahaba sifa zao wanalala hali ya kuwa wamesujudu mara fulani, wa qiyama, na mara nyingine hali ya kuwa wamesimama. Yadhkuruna Allah, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Yurawihuna baina jibaihim wa khudurihim, mara fulani wanalala, mara fulani wanalala, baina jibaihim, kwenye nini? Kwenye mbavu zao. Tumefahamiana hapo? Wa khudurihim, na kwenye mashavu yao. Mara wanalala kwenye mbavu zao, mara wanalalia mashavu yao. Yani wao wanabadilisha badilisha kwa kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqifuna ala mithli aljamri, wakiwa katika ibada wanasimama katika mfano wa aljamri min dhikri maadihim, wanasimama katika mfano kama vile wamesimama katika nini? Wanatetemeka kama vile wamesimama juu ya nini? Juu ya mkaa wa moto. Min dhikri maadihim, katika kukumbuka mwisho wao, kwamba sisi mwisho wetu utakuwa nini. Wanasimama kana kwamba wanasimama kwenye jamri, katika jamri, katika nani, katika kaa la moto, katika kukumbuka kwamba mwisho wao utakuwaje. Kaanna baina ayunihim rukab almazi, ukiwatazama kana kwamba kwenye macho yao, kwenye uso wao kuna nini? Kuna zile athari kama zile athari zinazopatikana katika magoti ya nini? Magoti ya mbuzi au kondoo. Yani zile nyuso zao zina alama ya kusujudu. Simau fi wudu'i min athari madha? Min athari sujud. Ukiwatazama kwenye nyuso zao kama vile unavyoona kwenye magoti ya nini? Kwenye magoti ya mbuzi. Min tuli sujudihim, kwa sababu ya wingi wa kusujudu. Min tuli sujudihim, kwa sababu ya wingi wa kunini ikhwata? Kwa sababu ya wingi wa kusujudu. Idha dhukira Allah, hawa masahaba akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala, hamalat ayunuhu, macho yao yanaanza kufanyaje? Yanaanza kububujika machozi, wanaanza kulia. Akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala wanaanza kulia. Hata tabla juyubuhum, mpaka nguo zao zinalowana machozi. Zinalowana machozi nguo zao masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wamadu, utawaona wao masahaba kwenye ibada wanatingishika. Wamadu, utawaona wao masahaba wanatingishika. Naam, kama yamidu shajaru, kama vile unavyoiona miti inavyotingishika. Yauma rihi alasif, siku ambao kunakuwa na upepo mkali ambao unavuma. Khaufan min iqabillah, khaufan min al-iqab, kwa sababu ya kuogopa adhabu za Allah. Warajaan lithawab, na kwa lengo la kutaraji thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno katika Nahj al-Balagha, ukurasa wa 144. Ni Ali anawasifia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni iktibas. Hii ni iktibas Sheikh Ali mwanzoni alianza huko, ni kisa kirefu, ameanza na wasema watu wa Kufa kwamba ya ashbah rijal wala, ameenda na wasema na wasema na wasema na wasema kwamba nyie mna nini, hamwamrishiki, hamwambiwi kadha na kadha, mkaambiwa fanya hivi kadha. Mwisho akasema laqad raaitu ashab rasulillah. Tumefahamiana hapo? Kana kwamba anawaambia kama kwa nini msiwe kama masahaba, hamfanani nao, hamfanani na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizo ni sifa kemkem za Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo kwa hali kama hii ndipo tujue kwa kwamba hawa ashia ar-Rafidha hum madha, hum sabaia. Kama Shia Rafidha ndio nani? Ndio sabaia, ndio wafuasi wa Abdullah ibn Saba, ndio wanafuata Myahudi na wala hawafuati ahlul bait. Wangewafuata ahlul bait wangewapenda masahaba, wangewafuata ahlul bait wangewapenda hata kina Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala. Tumefahamiana ya ikhwata? Wangewasifia masahaba na kuwafuata na kushikamana nao, kwa sababu Ali ametuambia mwenye kushikamana na Abu Bakr na Umar hudi as-sirata al-mustaqim, ataongoza njia iliyonyoka. Waqad hadhara ulama al-islam an dini ash-shi'ati ar-rafidha. Maulama wa Kiislamu wametahadharisha na hii dini ya Mashia Rafidha, wametahadharisha hii dini. Wa an atba'ihim, Wa an ittibaihim, na kuifata. Wa hum sabaiya, nao ni sabaiya. Wadhalika lifasadi dinihim, wakaitahadharisha kwa sababu ya ubovu wa dini yao, wa aqidatihim, na itikadi yao. Wa min haulai ulama al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, na miongoni mwa hao maulama ni Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, kama jaa anhu riwayatun kathira, kama ilivyokuja riwaya nyingi kutoka kwake, fi tahdhiri an shi'ati rafidha, katika kuwatahadharisha mashia rafidha. Minha, miongoni mwa hizo riwaya, qala Yunus ibn Abd al-Ala, anasema mwanafunzi wake, mwanafunzi wa Imam Shafi'i Yunus ibn Abd al-Ala, sami'tu ash-Shafi'iyya idha dhakara ar-rafidha abahum ashadda al-aib. Nimemsikia Imam Shafi'i akiwataja mashia anawatia dosari. Yani mtu ukiwa unawataja mashia katika munasabati usiwasifie, ufanye kama alivyofanya nani? Al-Imam Shafi'i al-Muttalibi. Sisi tumeelewana ya ikhwata? Uwatie dosari, uwatie dosari, useme ni wenzetu kama wanavyokosea baadhi ya watu. Uwatie nini? Uwatie dosari. Abahum, akiwatia dosari, ashadda al-aib, dosari kubwa. Fayaqulu Shafi'i, akisema Shafi'i rahimahullah, hum sharru usaba, kwamba ni kikundi, ni kipote ambacho ni kibaya. Haya yako katika Manaqibu al-Imam al-Baihaqi mujallad wa kwanza ukurasa wa 468. Qala Harmala, na ni mwanafunzi wa Imam Shafi'i, anasema Harmala, sami'tu Shafi'i radhiyallahu anhu yaqul, nimemsikia Imam Shafi'i akisema, lam ara ahadan, sijamuona mtu yoyote, akdhaba fi da'wa, ni muongo katika madai, wala ashadda bizuri, na ni muongo katika uzushi, anazua mambo, mina rafidha, katika kama rafidha. Sijaona, yani Imam Shafi rahimahullah ta'ala hajaona muongo zaidi. Yani kama kuna uongo sasa kuna yule kiboko wake muongo, wala sijaona mzushi kama nani? Kama Ashia ar-Rafidha. Haya ameyapokea al-Imam al-Baihaqi rahimahullah fi as-Sunan al-Kubra, amepokea katika Sunan al-Kubra. Wa qala az-Za'farani, na amesema az-Za'farani, qala ash-Shafi'i fi ar-Rafidha yahdhuru al-waqa'a, anasema ash-Shafi'i kuhusiana na mshia anahudhuria vita, yani tujalie mtawala wa Kiislamu ametoa jeshi likapigana, lakini katika watu waliokwenda kupigana pia kaenda mshia. Baada ya kupatikana ngawira, mtawala anamuuliza Imam Shafi'i, je, hizi ngawira nizigaweje? Imam Shafi'i anamwambia kwamba wagawie watu wote isipokuwa nani? Shia asipate. Tumefahamiana hapo? Shia asipate. Anasema Imam Shafi'i, la yu'ta min al-fai'i shay'an, mshia hapewi katika fai, katika ngawira kitu chochote. Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala dhakara ayat al-fai'i, ametaja aya ya fai, aya ya ngawira. Thumma qala, kisha akasema, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya masahaba, yaquluna rabbana, wanasema ewe Mola wetu, ighfir lana, tusamehe, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao wametangulia katika iman, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, na wala usijalie katika nyoyo zetu kuwa na vifundo na chuki kwa wale walioamini. Rabbana, ewe Mola wetu, innaka raufur rahim, hakika wewe ni mwenye huruma, wewe ni mpole mwenye huruma. Kwa hiyo Imam Shafi rahimahullahu ta'ala akasema, wa man lam yaqul biha, yule ambaye hajayasema haya maneno, lam yastahiq, kwamba hatostahili kupokea ngawira. Akiwa anabainisha Imamu Shafi'i kwamba anaipata ngawira ni yule ambaye yataradha wa yastaghfir lisahabati ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Mwenye sifa ya kupata ngawira ni yule ambaye anawaombea radhi kwa Allah, anawaombea msamaha kwa Allah, anawaombea rehma kwa Allah masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akibainisha Imam Shafi'i kinyume chake kwamba hawa mashia hawawaridhii masahaba, hawaombei maghfira, bali wanaombea laana, kama tulivyoona katika kitabu Usulu Ar-Rawdat min al-Kafi. Tumefahamiana hapo, na kama tulivyoona katika nini, katika kitabu gani? Katika Biharul Anwari ya Al-Majlisi na Al-Maqalati vile vile alivyotaja Muhammad Baqir Al-Majlisi vile vile akielezea kwamba katika dharuriyati za madhehebu yao ni kuwatukana Abu Bakr na nani na Umar.
Qala al-Imam adh-Dhahabi ash-Shafi'i rahimahullah, anasema al-Imam adh-Dhahabi ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, man qala li Abi Bakr wa dhawihi ya kafir, mwenye kumwambia, mwenye kuitakidi kwa haki ya Abi Bakri na mfano wa Abu Bakri na wenzake, wadhawihi na wenzake, akasema ya kafir, kwamba Abu Bakri ni kafiri au masahaba ni makafiri, faqad baa alqailu bilkufri qat'an, huyo kafiri huyo aliyesema maneno hayo amejidhihirishia mwenyewe, umemrudia mwenyewe ukafiri moja kwa moja kwa kukata, kwa sababu sisi tuna itikadi na tuna yakini moja kwa moja kwamba Abu Bakri na masahaba ni nini? Ni waumini. Sisi tumeelewana hapo. Kwa hiyo mwenye kusema kwamba Abu Bakari na masahaba ni makafiri, moja kwa moja yeye mwenyewe anakuwa ni kafiri. Lianna Allah kad radhiya 'ani as-sabiqin al-awwalin, kwa sababu Allah amewaridhia wale waliotangulia katika Uislamu wa mwanzo. Kwa hivyo basi, faman sabba haula, mwenye kuwatukana hao Abu Bakari na Umar, faqad baraza Allah ta'ala bil muharaba, atakuwa amemtangazia Allah vita, atakuwa amemtangazia Allah vita. Haya ameyasema katika Al-Kabair ukurasa wa 150 na ngapi? Moja. Qala al-Imam ar-Razi ash-Shafi'i rahimahullah, anasema al-Imam ar-Razi ash-Shafi'i rahimahullah, ni imamu wa Shafi'iyya, inna al-ulama, hakika maulama, kafaru ar-rawafidha min thalathati wujuh, wamewakufurisha mashia katika wajhi ngapi? Nne, katika wajhi tatu. Awaluha, ya kwanza yake, annahum kaffaru sadati muslimin, kwamba wao mashia wamewakufurisha mabwana wa Kiislamu. Kwa maana hilo swala linajulikana. Leo hii mtu asije akawa ajinasibisha katika madhhabi ya Shafi'i akasema unajua wale hawakufurisha masahaba, da, abadan. Imam Dhahabi anajua, Sheikh Al-Fakhr ar-Razi anajua, haidhum kaif Al-Fakhr ar-Razi anajua kwamba hawa jamaa wanawakufurisha masahaba. Wa kullu man kaffara musliman fahuwa kafir, kila mwenye kumkufurisha muislam basi ni kafir. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallam aliposema, man qala li akhihi ya kafir, mwenye kumwambia mwenzake ewe kafiri, faqad baa biha ahaduhuma, basi ukafiri unamrejea mmoja wao. Fa idhan yajibu takfiruhum, kwa hiyo ni lazima kuwakufurisha mashia. Ni wajibu kuwakufurisha nani ya ikhwata? Ni wajibu kuwakufurisha mashia. Nani katuambia hivyo? Al-Hafidh Fakhruddin Ar-Razi. Wathanihima, na jambo la pili ambalo kwalo Waislam maulama wamekufurisha mashia, annahum kaffaru qauman, kwamba wao wamewakufurisha watu. Nassa rasulu alayhi salatu wassalam bithanai alayhim, mtume ametoa nasu juu ya kuwasifia. Mtume ametamka kabisa kwa matamshi yao kuwasifia hao. Wa ta'dhimi sha'anihim, na kulikuza jambo lao kama hawa ni watu adhim. Fayakunu takfiruhum takdhiban lirasul alayhi salatu wassalam, inakuwa kuwakufurisha masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwenye kumkadhibisha mtume anakuwa ni nani? Kana kafiran, anakuwa ni kafir. Wa idhan fashi'atu madha? Fashi'atu kuffar. Wa thalithuha, na ya tatu yake, jambo la tatu ambalo maulama wa Kiislamu wamewakufurisha mashia, ijma'ul umma, ni makubaliano ya umma ala takfiri man kaffara sadati sahaba, juu ya kumkufurisha kila aliyokufurisha viongozi wa masahaba, aliyokufurisha mabwana masahaba basi ni kafir. Sisi tumeona huko katika Ar-Rawdat min al-Kafi namna alivyokufurisha Abu Bakr na Umar, katika Biharul Anwari namna walivyokufurisha Abu Bakr na nani na Umar. Sisi tumeona mashaikh, tumeona wanadai kwamba ni katika dharura ya dini yao ya Shia kwa kufurisha Abu Bakr na Umar na mfano wao.
Na kila anayewapenda Abu Bakar na nani na Umar anakuwa ni adui, hata kama anampenda nani, hata kama anampenda Ali. وقال الإمام السمعاني أبو سعيد عبد الكريم ابن محمد ابن منصور التميمي الشافعي رحمه الله، أنا سمع السمعاني واجتمعت الأمة، na umekubaliana umma wa Kiislamu ala takfiri al-imamiyya, juu ya kuwakufurisha mashia hao al-imamiyya, ndo hao mashia al-ithna ashariya, ndo hao Jaafaria, ndo hao hao. Umma umekubaliana juu ya kuwakufurisha, liannahum ya'taqiduna tadlila as-sahaba, kwa sababu wao wanaitakidi kuwatia katika makosa na upotevu masahaba, wanaitakidi kwamba masahaba wamepotea. Wayunkiruna ijma'ahum, na wanapinga ijmaa yao. Wayansibunahum ila ma la yaliqu bihim, na wanawasibisha na masahaba katika mambo ambayo hawaendani nayo. Huyu ni As-Sam'ani anasema kwamba Ash-Shi'atu Rafidha ni kufar, na akawa amewataja. Anaweza kusema kwamba hapa Rafidha huenda labda ni Ismailia. Hapana, Ismailia hao waache, ni wakubwa hao, wana mambo makubwa sana, ukafiri wao ni mkubwa zaidi. Hapa Imamia ni katika madini ya nani? Ya Ismailia, ya Ithna Asharia, na katika madini ya Shia Al-Ja'fariyya. Tumefahamiana hapo, ndio mule mule. وقال الإمام السبكي رحمه الله، الإمام السبكي أنا سمع إن مكفر أبي بكر أو أحد من الذين شهد لهم النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة كافرون. Hakika mwenye kumkufurisha Abi Bakri au mmoja katika wale ambao Allah Subhanahu Mtume sallama amewashuhudia kwamba wao wataingia peponi, huyo ni nani? Ni kafiri. Haya maneno amesema Al-Hafidh nani? Ibn Hajar al-Haytami. Ibn Hajar al-Haytami kayanukuu kutoka kwa As-Subki katika kitabu chake Al-I'lam bi Qawati al-Islam. Al-I'lam bi Qawati al-Islam ni kitabu cha nani? Ni kitabu cha nani ya ikhwata? Al-Hafidh nani? Ibn Hajar al-Haytami, ambaye ana Tuhfat al-Muhtaj. Tumeelewana hapo fi sharh al-Manhaj. Aliandika kitabu Al-I'lam bi Qawati al-Islam, yani kama vile Nawaqid al-Islam. Tumeelewana hapo? Al-I'lam bi Qawati al-Islam ni kama unavyoona nini? Ni kama unavyoona Nawaqid al-Islam, akiwa anabainisha mambo ambayo kwayo mtu anakufuru. Katika wanachuoni wa hapa Tanzania kuna shekhe maarufu anaitwa Sheikh Muhammad Ayub. Ameandika kitabu, kisha kitabu sikumbuki anwani yake, lakini pia ninacho nyumbani cha Kiswahili. Ameandika kitabu Sheikh Muhammad Ayub, ndani yake akaweka, yani kilikuwa kinabainisha mambo ambayo mtu akiyafanya anakufuru. Sawa? Ameandika mambo ambayo mtu akiyafanya anafanyaje? Anakufuru. Na nilipokiangalia kile kitabu, Allahu Ta'ala aalam, mengi yake kama sio yote ameanukuu kwenye hii Al-I'lam bi Qawati'i al-Islam. Tumefahamiana kwa sababu hata usulubu, hata kama amekiandika kwa Kiswahili, lakini ukiandika ule usulubu aliotumia ni kama vile usulubu wa nani? Ibn Hajar al-Haytami. Akaandika hivi: mwenye kumkufurisha mama Aisha, Bi Aisha ni kafiri. Haya ameyasema nani? Sheikh Muhammad nani? Ayub, ambaye mashekhe wengi hapa wamesoma kwake. Yani maulama wengi wa Tanzania wamesoma kwa nani? Kwa Sheikh Muhammad Ayub. Tumeelewana na mashaikh. Ameandika hicho kitabu akabainisha kwamba mwenye kumkufurisha Bi Aisha basi ni nani? Nikafisha kitabu kwenye maktaba yetu kipo, lakini nimesahau unwan, lakini katika mambo ambayo ameandika kwamba hayo mtu akiyafanya anakufuru na anatoka katika nini? Katika Uislamu. Wallahu ta'ala alam. Nas'alullah azza wa jalla an yu'allimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana ilma. Wallahu ta'ala a'lam. Yu'adhan.